Habari, karibu tena Mziwanda Bakers. Leo tutaona jinsi tunapika muhogo shata shata, muhogo shata shata, muhogo wa nazi, muhogo wenye kuvutia, wenye ladha ya murwa sana. Karibuni sana, twendeni pamoja. Hapo na mihogo yangu nimeshaichonga vizuri, nimeitoa mizizi, nimeikata size hiyo ninavyoiona. Hapo na kitunguu maji nishakatakata. Kwenye hii bakuli hapa nina kitunguu swaumu nishaweka chumvi, nimetwangia ndani yake na pilipili. Basi hapo tuna kiungo chetu cha mchuzi, watu huwa mnauliza, hiyo ni curry powder, unaweza ukatumia. Na hiyo ni nazi yetu ya pakti na maji tayari kwa mapishi. Sufuria yetu iko tayari hapo. Tunaweka viungo vyetu, vitu vyetu vyote kwenye sufuria kasoro pilipili. Pilipili hatupendi kuichanganya kwa sababu kila mtu na matashi yake. Kitunguu swaumu kitu kinafanya kwenye hii mchanganyiko utapenda ukishaivisha. Yaani mtu nje hataelewa kama unapika muhogo. Basi weka maji yako, changanya hivyo vizuri, viungo viingie, maji yapite sawa sawa. Basi ukimaliza funika vizuri, weka jikoni kwako, pika. Kitunguu swaumu vina tabia ya kuvimba na muhogo pia unafurumia, kwa hiyo unakuwa makini na sufuria lako. Unaweza kukuta utamu wote umemwagikia kwenye jiko. Kwa hiyo hapo unaona ilivyokuwa imepanda, viungo vyote vimeingia kwenye mfuniko. Kwa hiyo unaacha, unaenda unachungulia. Hapa maji yameshuka. Kwa hiyo unaweza tukaangalia muhogo wetu unaendelea vizuri. Hapo unaweza ukaucheck sasa, kuna muhogo mwingine unakuta umeiva, mwingine bado. Kwa hiyo angalia mihogo yako vizuri, kwa sababu mihogo na yenyewe inatofautiana. Kuna muhogo mwingine unapenda maji mengi, mihogo mingine inakuwa maji mara moja tu. Kwa hapo, kwa sababu ya hii rojo tunataka kutengeneza, tunahitaji muhogo ambao hujasimama, yani muhogo ambao umerojeka vizuri, yani umeiva vizuri. Kama unaona ulivyotokeza, huo umeiva vizuri, lakini kuna mingine bado haijaiva. Kwa hiyo iliyoiva vizuri itatusaidia kupata rojo. Kwa hiyo ukiona hivyo basi naongeza maji ya moto ili kusirudishe chakula nyuma kupika. Funika kama dakika 5 hivi, acha endelee kupika. Basi muhogo wako uko tayari kama unavyoona, rojo unaiona. Basi tunakoroga kidogo. Usiponde sana, sio futari. Kwa hiyo hata kwenye mapishi ya futari pia unaweza ukafanya hivi, inapendeza. Sio lazima usonge, hapana. Basi unaona muhogo mwingine mzito mzito unaonekana, usichanganye nazi yako. Unatumia ile paste tu, ukiweka nazi ya maji hapo inabidi kae muda mrefu kuipika tena. Basi naweka na maji ya moto yangu hapo. Unakoroga, unakoroga vizuri. Muhogo wetu bado ni wa moto. Kwa hapo unakoroga, alafu tunaurudisha jikoni kwa dakika 5 ili nazi yetu na yenyewe ipate kuiva. Naam. Basi hapo muhogo wetu umependeza. Mimi napenda kuita muhogo shata shata kwa sababu ya ilivyo nazi yake, yani nazi unaisikia yani hivyo, na ule rojo yake napata vizuri. Tena ubahatike upate muhogo mzuri. Basi hapo naweka na nyama yangu nimeikaanga vizuri pembeni, niliichemsha hapo, nimeipasha pasha tu kama na mafuta ya kupikia chapati. Basi nyama yetu yenyewe iko tayari hapo. Hapo nimeweka tomato sauce, unaweza ukaweka chili sauce, unaweza ukaweka chutney, unaweza ukaweka chochote unachotaka wewe kulia muhogo wako. Na mimi pia unaweza ukaniambia kwamba ukiweka kitu fulani kwenye muhogo inapendeza zaidi, ili na mimi siku ni enjoy. Usisahau kulike video yetu. Kama ni mgeni kwenye channel yetu usisahau kusubscribe. Asanteni sana kwa kuangalia video yetu. Karibuni sana sana Mziwanda Bakers. Basi niwatakie siku njema.